Tukufanyia kazi nzuri ya umeme. Hii ni nyumba kwa ajili ya kupangisha. Hizo unazoona hapo ni taa zetu za nje zilivyokaa, mpangilio wake na jinsi nyumba inavyofanyaje inavyoonekana. Ni kona katikati, hapa zipo kona, zikiwa usiku zinawaka vizuri kabisa. So acha twende ndani nikakuonyeshe jinsi nyumba yetu tulivyo design kwenye mfumo wetu wa umeme. Kabla hujaingia ndani hapa, unagonga kengele hapa kwa ajili ya kubisha hodi huko ndani, then mtu atakufungulia, utaingia. Ukishaingia hapa kuna corridor kabisa. Kabla hujaanza kutembea, wakati wa usiku nadhani kutakuwa na giza. Kwa hiyo utawasha taa zetu hapa za corridor, ukaweza ukaingia. Hapa tunapoingia hapo unapopaona ni sitting room pamoja na dining imeunganika. So kuna switch yetu hapa, ukaweza ukawasha. Hizi ni taa za juu ambazo hii ni upande wa dining, kule mwisho ni upande wa dining, huku mwisho ni upande wa dining, kule mwanzo ni upande wa sitting room. So hapo ukaweza ukawa umewasha. Kwa hiyo ukiwasha upande wa dining zinaungana na upande wa sitting room. Vile vile hapa kuna switch pamoja ya washing basin hapa. Kama mtu akitoka kula akitaka kunawa, anawasha taa pale, then ananawa, afu akimaliza anazima. Kwa hapa hizo ukiachana na hizo taa, bado kuna taa nyingine huko huko juu. Ukiangalia unajiuliza ule uwazi wa nini? Ule uwazi sisi tunautumia kwa ajili ya kuwekea taa zetu za urembo, na hii ni taa zetu za urembo ambazo zinavyoonekana wakati wa usiku. So ukaweza ukazima taa zetu za mwanga za lighting, ukaacha hizo za decoration au za urembo ziendelee kufanyaje kuwaka. Kwa hapa ni upande wa sitting room. Vile vile kuna feni tumefunga unavyoiona. Zipo feni mbili, feni ya kwanza upande wa dining na feni ya pili ni upande wa sitting room. Vile vile hapa kuna socket. Hii ni socket kwa ajili ya TV. TV itafungwa hapa juu top, na hiyo ya chini ni kwa ajili ya kingamuzi. Hilo box unaoliona la katikati ni kwa ajili ya dish antenna. Vile hapa tutapitisha waya ya HDMI kwa ajili ya kupeleka mawasiliano katika TV na kingamuzi chako. Kuna socket, kuna socket, kuna socket, kuna socket kila mahala tumewazingatia. Huku upande wa pili ukitaka kuingia jikoni, so ukaweza ukawasha taa yako hapa na afu then unafungua taa, itakuwa imefanyaje? Imewaka. Ukaweza ukawashia hapa unapotoka dining, sawa, ama unapotoka kwenye corridor ukaweza ukawasha tena kuingia hapa jikoni na ukazima. Kwa huku ni sebuleni kwetu. Tumezingatia pia kwenye sebule kuna socket hapa unavyoona hapo juu ni makabati. Hapa tunategemea mtu akaweza akatumia blender, akaweza akatumia microwave ndogo kwa ajili ya kupashia kitu, lakini akaweza akatengeneza juice na vingine. Matumizi yote ya umeme, yani kwenye kuhusu majiko anaotumia umeme, ana shida, anachagua popote anapotaka. Ile pale ni socket ya jiko kubwa, akaweza kaeka hapo, na hiyo socket hapo ni kwa ajili ya fridge. So hapa ni kila kitu kimedesigniwa. So kama unatoka jikoni, vile vile kuna taa ukaweza ukawasha hapa au ukawashia pale mlangoni. So acha twende vyumbani. Hii tunapokuja vyumbani, kabla ukiingia, kuna hii socket ya switch hapa. Hii switch ipo katikati center kabisa hapa ya chumba kimoja, chumba cha pili na chumba cha tatu, semi master room. Maana yake hii switch ipo wapi? Ipo hapa kwa ajili ya kazi moja. Anayetoka chumba cha kwanza, cha pili au cha tatu akaweza akaja akawasha hapa, akaweza akawasha hapa, akawasha hapa au akazima kwenye hii switch in case kwa ajili ya kuwasha nini taa, akazima na kuwasha. So hii ni kwa ajili anaotoka vyumbani usiku, lakini vile vile na anapoingia vyumbani usiku akaweza akafanyaje, akazima hapo. So hiki ni chumba cha kwanza, hiki ni semi master room, ambao semi master room maana yake hiki choo ni public, lakini vile vile ni choo kwa ajili ya mtu wa chumbani. Kuna taa hapa koridoni. Vile vile ukitaka kuingia chooni Utawasha taa yako hapa, itawaka. Then chooni huku kuna socket kwa ajili ya kushave. Hapa tunatarajia kuweka kioo, so mtu akaweza akaweka mashine yake hapa na akaweza akashave na akaonekana clear kabisa. Lakini hapa kuna switch mbili, kuna switch upande wa taa na hii ni upande wa heater. So kabla hujaingia chooni, ukaweza ukawa unawasha hapa heater yako, unaona hapo ukiwasha, then kuna sehemu kuna bomba hapa, kuna heater itafungwa juu kwa ajili ya kuchemsha maji. Haya maji yatatoka ya moto. So kabla hujaenda kuoga, unawasha heater yako hapa, unachemsha maji yako ya moto. Then kuna huku ni chumbani, ukiingia taa zetu hapa, kila chumba kina feni, lakini hii ni switch ya feni na regulator. Lakini licha ya feni tu kuna air condition output yake ipo, tunakuwekea mfumo kabisa. Lakini licha ya hivyo kuna bed switch in case kama umelala hapa ukaweza ukazima taa yako hapa. So unaona hapo on off ukiwa hapa hapa kitandani. So unawasha pale wakati unapoingia na unapoenda kulala unaweza ukafanyaje, ukazima. All the same kwa vyumba vyote, lakini vyumbani hatujamwacha hivi hivi, tumemwekea socket kwa ajili ya kuchajia na matumizi yake, akaweza akapasi, akaweza akafanya kila kitu. Kwa hiyo kwa vyumba vyote mfumo ni huo. Mfumo ni huo, tunazingatia ubora wa kazi. Ukiangalia vifaa vyetu tunazingatia jinsi ya ufungaji, usalama, usafi, vyote. Still unaona kila kitu kimefungwa, kipo clear. Taa zetu, feni yetu, kila kitu tumeifunga katika ubora na muonekano mzuri. Kwa hiyo tunawakaribisha kwa kazi nzuri ya umeme, lakini hata na ushauri tunatoa bure kabisa. Karibuni Ibra. Pia nipende kukushukuru kwa timu yangu tulioshirikiana nao yote kufika hapa. Ino Joni, asante sana my brother, umetoa ushirikiano wa kutosha. Tumshukuru bosi wetu kwa mchango wake mkubwa wa kutosha. Tumefanya na tumetimia lile lengo tuliloanza, hatimaye limefika.